Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na mpenzi mtazamaji, okay. Yes, mpenzi mtazamaji Mwendokasi TV, of course mbele yako unamuona Yusuph Mlela akiwa pamoja na mpenzi wake. Unaweza kushuhudia namna alivyopendeza, mpenzi wake alivyopendeza, namna vile amekula njano njano, mzee mzima amependeza zaidi mwenyewe. Inakuwaje bro?
Bwana poa, niambie mwanangu.
Imekuwa muda mrefu kidogo hatujazungumza. Mapokezi ya movie yamekuwaje?
Mapokezi makubwa sana yametokea ndani ya project ya Kauli, na mpaka sasa ndio project namba 1 inayoangaliwa sana kupitia app ya Swahili Flix. Muhimu tu watu waendelee kusubscribe na kudownload app ya Swahili Flix waweze kuendelea kuiona project ya kimataifa series namba 1 Tanzania, Kauli series. Yeah.
Swahili Flix unadhani ni mkombozi wa sanaa ya Bongo?
100% Swahili Flix ni mkombozi wa sanaa ya Bongo kwa sababu ndio platform ambayo ina reach sasa hivi. Ukizingatia sasa hivi industry imekuja imeshuka chini kupitia soko la CD. Kwa sasa hivi filamu zimehamia kiganjani. Kwa hiyo kupitia Swahili Flix unaweza ukaona filamu zinavyoenda. You understand? So ni mkombozi kwa sababu sasa hivi tunapata kuonekana dunia nzima, worldwide mzee. Sio kawaida, tunaonekana sasa hivi dunia nzima kupitia Swahili Flix. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na naamini wana nia ya kuitangaza game yetu kimataifa.
Nisipokuuliza hili swali nitaonekana ni mnafiki. Mlikuwa mna series ambayo mlikuwa mnafanya na Ebitoke, ni Mahaba kama sikosei, na ilikuwa inarushwa Swahili Flix na bado haijaisha. Vipi, itaendelea kufanywa au inakuwaje?
Ile ni kazi, ni business, so inategemea jinsi itakavyokuwa. Kama mabosi wenyewe watasema kwamba iendelee, kuna pesa itatoka, tutaendelea. Yeah, ikishindikana tumemaliza. Yeah.
Nilibahatika kukutana na Ebitoke siku ya leo na akazungumza kwamba bifu litaendelea kati yake yeye na wewe, lakini nikikumbuka kwamba wewe baada ya zile vurugu kutokea ni mtu ambaye uliibuka haraka na kuomba msamaha kwa watu wote ambao kile kitu kilitokea, na mkaenda mpaka kwenye BASATA kama sikosei, mkaenda mkazungumza yakamalizwa. Wewe jambo kama hili umelipokeaje kwanza? Ebitoke amesema anaendeleza vurugu, kokote atakakukutana naye lazima kuanzishie vurugu.
Uwezo wa ana sasa hivi sitomwachia kama nilivyomwachia mara ya kwanza. Yeye afanye anavyotaka kufanya, lakini mimi sina beef naye, mtoto mdogo. Nipo katika industry miaka zaidi ya 14 15 right now. Eti siwezi kuendeleza beef na Ebitoke. But now I'm happy, niko na mtoto Beyonce. Tuna furaha kama kawaida. Sina mpango tena na Ebitoke, so sina time na yeye.
Ni fununu za kweli kwamba Ebitoke ana ujauzito wako?
Amejiongeza tu, sio kweli. Mimi sina ujauzito, sio wa kwangu. Yeye mwenyewe anajua baba wa mtoto. Yeah.
Kwa hiyo Ebitoke anajaribu kukusingizia ili kupata jina zaidi.
Of course amejiongeza, ameshaongea mambo mengi sana. Kwa hiyo amejiongeza tu, lakini sio kweli.
Baada ya hizi mbanga zote kutokea, labda Beyonce alizungumza chochote kwa sababu ni mtu ambaye wa kwanza alikuwa ameathirika.
Beyonce Mnyamwezi, mwelewa, mtoto mzuri. Ana shida, sidhani kama ameathirika hivyo kama watu wanavyochukulia. Tumuelewa na niamini mimi sana. Unajua kila mtu ambaye mimi yuko karibu na mimi lazima nisikilize mimi kwanza, hawezi kusikiliza maneno ya mtu mwingine. So ni mtu ambaye ananiamini na naamini kabisa, naamini katika kusikiza maneno yangu.
Inasemekana kwamba kuna video ambayo inakuja, Beyonce yuko ndani na ni video ya Wizkid, lakini watu wanadai kwamba wewe ndiye mtu kati ambaye ulisababisha Beyonce akahusika kwenye hiyo video.
She's a video queen before, kabla hata kukutana na mimi miaka hiyo mpaka leo hii tukutana na mimi mpaka mimi namjua. Kwa hiyo yeye amehusika, ila mimi tu aliniambia bwana nataka niende kufanya video na mimi nikampa go ahead. So hata mimi ningemwambia usiende asingeenda. Kwa hiyo nimehusika kwa namna hiyo mimi kumpa go ahead yeye kuweza kwenda.
Kitu gani cha kipekee ambacho unajivunia kutoka kwa mrembo wako Beyonce?
She's cute, humble, mwelewa, Mnyamwezi. Mwache mtoto Beyonce.
Hebu mwambie neno moja mtoto matata.
Beyonce, mtoto matata. Yeah, hilo ndo neno matata kwa sababu utatatata fulani. Utata sio utata balangulu kama wale walokuwepo hapo, lakini utatatata fulani hivi.
Wauni wanaomshobokea shobokea.
Wao ni wache shobo tu. Mtoto Beyonce anajielewa na amevimba kwa Mnyamwezi. Yeah.
Shukrani sana.
Appreciate, asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.